Ondoka. Ondoka. Ondoka ndani yake. Ondoka. Moja, mbili, tatu, ondoka. Nani ndani ya mtu huyu? Nani ndani ya mtu huyu?
Mimi ni mizimu nasema.
We?
Mimi ni mizimu nakwambia.
Mizimu. Haya mizimu.
Atapata raha kwenye ndoa yake, hapati.
Kwa mnamfanyia nini nyinyi mizimu?
Ametukana. Ametukana.
Ametukana.
Ametukana, ametusaliti.
Amewasaliti nyinyi mizimu?
Nitatafuta kila njia, nitamnyima amani, nitamnyima nasema.
Kwa nini unaharibu wanandoa?
Atapataje raha? Mamake hakupata raha na yeye hapati. Nasema hapati. Oh.
Mna uhalali gani hiyo mizimu na watu hao wameokoka?
Nasema hivi, hapati raha.
Aha. Mmeingiaje?
Mume wake anamjibu vibaya, anapata hasira. Mume wake anamjibu vibaya, anapata hasira. Kapata mlango.
Oh. Nasikia wanandoa.
Kitu kidogo tu. Mume wake anamjibu vibaya.
Mume mtu yuko wapi? Umesikia anasema? Hebu tuambie, inakuwaje mnarushiana maana mnakosa amani wote?
Yaani unaweza kuongea kitu kidogo akatafsiri vibaya ikawa fujo kabisa.
Kwa hiyo bora utoke huko alafu ushinde uje baadaye saa ya kulala.
Yaani ni tabu kabisa.
Sio kila mtu anayechelewa nyumbani yuko busy.
Oyoyo, mke wake atapataje raha? Hakuna kupata raha nimesema. Ha? Mimi hapa nimesababisha mama yake akatoka kwenye ndoa. Mama yake ni mzaliwa wa kwanza, muulize.
Na nyinyi mnakuwaga hivyo?
Bibi yake. Yaani mimi nimetoka huko. Oh, na huyu
Unaona hizi roho? Kwa hiyo zimemsababisha mama yake kufukuzwa kwenye ndoa ama kutaliwa. Sasa na zenyewe zinataka mtoto wao afanyeje? Asipate raha kwenye ndoa na familia yake. Zinasababisha kukosea. Tumeona? Ingine iko huko. Ingine inashughulikiwa huko. Ndio maana ibada ya leo Mungu ameingilia kati kwa haraka kuliko alivyofikiri. Sema asante Yesu. Unapowafungua wengine na kuwabariki, usinipite na mimi e Bwana. Amen. Sasa kumbe wewe mizimu ndio uliofanya uharibifu huo kuanzia kule.
Yaani mimi nasema Yeye amemkimbilia Yesu, sijui ndio Yesu, mimi hata simuelewi.
ndio.
Tukimkosa huyu basi.
Afunguliwe asifunguliwe? Njoo, ili mke wako afunguliwe, njoo. Najua mmeumizana moyo, lakini umeelewa ni adui?
Ndio baba.
Umeelewa ni adui?
Ndio.
Na ni mizimu ya kwao iliyoharibu hata mama yake?
Ndio.
Mama yake kweli hajakaa kwenye ndoa?
Yaani kuanzia kizazi cha kwao, kuanzia bibi yake aliachana na mume wake. Mama yake ambaye ni marehemu tumemzika. Mume babake sasa hivi anaishi na mke mwingine ambaye ana watoto ambao hata wako hapa. Na waliachana tu wakati hao wakiwa wadogo sana.
Wakiwa wadogo.
Kwa umri ambao mtoto wangu wa kwanza yuko ndio hao waliachana kwa staili hiyo.
Sasa umeelewa mlango ni wapi?
Nimeelewa mlango.
Yaani ashukuru Mungu wa hii sijui ni nini madhabahu.
Hii nini? Aha.
Oh. Huyu tungemzikaga siku nyingi. Sana tukataa, akitukataa nini kinachofuata? Question. Kata kauli.
Question. Sasa leo ndio mwisho. Leo mpati tena.
Ndio maana kasema Mungu leo iwe mwisho.
Leo mwisho.
Yeye mwenyewe kasema. Kasema Mungu mateso haya leo mwisho. Ili nikutumikie kwa amani. Eti amtumikie Mungu kwa amani.
Sawa. Kabisa. Na ndoa hii watapendana mpaka utashangaa na roho yako.
Na anampenda huyo mume wake. Umwambie kitu juu ya mume wake. Anampenda kiukweli. Lakini sasa sisi hapa
Kuja hapa. Nimetosha, huna adabu. Urudi kuzimu uliko. Sawa?
Lakini amenikataa.
Bye bye.
Namwacha kiukweli.
Bye bye.
Na surrender, namuacha, nimemshindwa.
Bas, Jesus mighty name. Inuka mama. Pata matatizo, unafikiri labda fulani ndio mjeuri, fulani mjeuri.